Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Watu ambao leo walikuwa na impact ya matokeo haya, huwezi kuacha kumtaja John Raphael Bocco ambaye kuingia kwake kumekuwa na impact kubwa. Yeye ndo amehusika na magoli mawili, kwa sababu ukiangalia Simba ndio walikuwa wanamiliki mpira, lakini pale kwenye eneo la mwisho ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, kitu ambacho kapelekea kuto kutengeneza nafasi. Lakini alipoingia John Raphael Bocco uliona kabisa speed iliongezeka, lakini hata Mhilu alipoingia uliona kwa maana ile risk taking decision, yani maamuzi ya kutake risk kwenye ku acceleration ya speed ni vitu ambavyo vimesaidia na kuweza kupata magoli yale mawili, of course kusababisha goli moja kwa penalty, lakini na jingine kwenda kumalizia Peter Banda. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo kuna vitu vimeonekana, nafikiri na mwalimu atakuwa ameona pengine approach ambayo anatakiwa kutumia katika mechi zinazofuata.
Nini ambacho kimewaponza ASEC mpaka karuhusu magoli matatu?
ASEC walikuwa wanacheza mpira ambao ulikuwa unaendana na tempa na speed ya Simba, kwa maana ya kumiliki mpira taratibu, kutokuwa na kasi, kitu ambacho kilikuwa kinawanufaisha zaidi Simba kuliko ni ASEC. Ingawa kwa Simba walitakiwa kuwa wanaongeza spidi, lakini mpaka baada ya kufika goli 1-1 ndio wakaanza kuongeza spidi. Kwa hiyo kwa ASEC kitu ambacho kilichowafanya wanani ni kuwa katika spidi ya chini muda wote na kuwa na kupiga pasi nyingi katika eneo la safu ya ulinzi.
Unaona wapi sasa Simba katika michuano hii?
Sasa of course ni mwanzo mzuri, kwa sababu siku zote kwenye hatua ya makundi kitu ambacho huwa kinapangwa angalau upate alama 7 katika mechi za nyumbani, kwa sababu kumbuka kuna mechi 6 na sasa hivi Simba itatoka itakwenda kucheza na Gendarmerie away, watakwenda kucheza na AS Berkane. Kwa hiyo angalau ukishinda mechi 2 nyumbani ukapata sare moja, kwa hiyo ukienda away ukitoa angalau hata sare moja, possibility ya kuingia kwenye hatua inayofuata wewe inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo as far as ndio hatua za makundi zimeanza, wamekusanya alama 3. Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kama mechi zijazo za nyumbani. Ilikuwa ni risk taking, kwa sababu hata watu walivyoona kikosi cha kwanza kimepangwa na Peter Banda yupo na hakuwa ameonekana, ilikuwa ni maamuzi ambayo mwalimu aliriski, lakini ameonekana kuwa na tija, ingawa tangia alivyokuwa ameanza bado kuna kama vile goli la kwanza, kipindi cha kwanza kuna nafasi ambayo alikosa kuto kufanya maamuzi sahihi, akateki riski, akakevu mpira ukainuka juu, wakati kama angefanya maamuzi sahihi angepiga pasi kwa alikuwa ni Meddie Kagere, pengine angeweza kumalizia. Lakini kwa kipindi cha pili baada ya mabadiliko kufanyika, impact yake ilionekana, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa inaonekana kwenye kikosi cha Simba ilikuwa ni kuto kuteki riski, kwa sababu unacheza ndio pasi nyingi katikati ya uwanja, lakini unaposogea huwa lazima kuwe na risk taker, yani mtu ambaye atafanya decision ya kudribble, kufanya maamuzi kwenye kuspidi. Lakini baada ya kuingia John Raphael Bocco, alipoingia Mhilu, ilionekana spidi imeongezeka, kitu ambacho ikawa kina madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya ASEC Mimosas, tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa Peter Banda hapana shaka ni maamuzi ya mwalimu yalikuwa sahihi, kwa sababu ametekeleza kile ambacho mwalimu alikuwa na predict atatekeleza uwanjani.
Unahisi ASEC Mimosas sehemu gani ambayo Simba imeweza kuwakamata mpaka kuweza kutengenezea matokeo ya?
ASEC Mimosas Simba walipowakamatia ni kuendana na tempa ambayo Simba walikuwa wanahitaji, kwa sababu walikuwa wanapiga pasi fupi fupi taratibu taratibu. Kwa hiyo zile pasi na wao ASEC nao pia wakawa wanapiga hivyo hivyo, kitu ambacho kilikuwa kinawanufaisha zaidi Simba kuliko ni ASEC, kwa sababu ndio sababu zile pasi uliona hazikuwa na madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo kwa wao kama wangekuwa wanaharakisha, kwa sababu baada ya kufungwa goli moja ndio uliona wanaanza kufanya mashambulizi ya haraka, lakini kwa kabla ya hapo na hata baada ya hapo pasi nyingi walizokuwa wanapiga zilikuwa ni zile ambazo hazikuwa na madhara sana kwenye safu ya ulinzi ya Simba.
Unalizungumziaje goli la Pape Sakho? Maana ni moja ya goli ambalo linaenda kukaa katika historia ya Simba.
Lile ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu wanaita goli ambalo unafunga wakati ukiwa haujaliona goli, ni miongoni mwa magoli ambayo huwa yanatumika kwenye uchaguzi wa magoli bora, kwa sababu imepigwa cross na Shomari Kapombe, yeye anauangalia mpira, goli liko nyuma. Magoli hayo ambayo huwa yanafungwa ukiwa goli hauliangalii ndio magoli ambayo huwa yanaingizwa kwenye magoli ambayo yako bora. Kwa hiyo ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu kafunga goli ambalo hakuwa analiangalia. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinatumika kwenye kuchagua magoli bora, tofauti na ile unakwenda na mpira unakwenda kushuti, lakini unapokuwa una anticipate kwamba goli liko hapa, kwa hiyo mimi nipige, na una haki unaweza kupiga mpira na kwenda katika sehemu ambayo ulikuwa unatarajia. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinatumika kwenye kuchagua magoli bora. Kwa hiyo ni miongoni mwa magoli ambayo yanaweza kuingizwa kwenye magoli bora.
Leo tumeona Sakho lakini pia ameweza kutoka mapema kabisa kipindi cha kwanza na ikawafanya.
Na mapungufu, yani baada ya kutoka Sakho kuna kitu kilionekana, na ni moja kati ya maeneo ambayo pia Nafikiri yanatakiwa yaangaliwe kwa sababu hizi injury ambazo zinazohusiana na muscles, achilia mbali injuries ambazo zinazotokea kutokana na migongano, hizo huwa ni za kawaida, lakini injuries zinazotokea kutokana labda na muscle pull au misuli yoyote ile, mara nyingi sana huwa zinahusika kwenye masuala ya mazoezi na masuala ya, nafikiri daktari ambaye anakuwa anasimamia eneo, daktari wa viungo ambaye nafikiri anatakiwa aliangalie, kwa sababu inaonekana kama vile ni kawaida, lazima kunakuwa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa sawa, ndio sababu injuries za namna hizi zinatokea.
Lakini pia Ally Mayai tukaizungumzie penalty walioipata Simba.
Of course ni penalty ambayo ilikuwa imeonekana kabisa, kwa sababu advantage goalkeeper alikuwa nyuma, kwa hiyo kwenda pale kuna nini, ni penalty ambayo ilikuwa inaonekana, kwa hiyo it was clear penalty, kwa hiyo wala hakuwa na shida.
Simba wameweza kutengeneza nafasi nyingi sana za kupata magoli, lakini wameweza.
Of course ndio hivyo, kwenye eneo pia la utulivu bado pameonekana kuwa na, kwenye eneo la kumalizia ni kweli, kwa sababu hata kipindi cha kwanza kuna nafasi ilitengenezwa, kipindi cha pili kuna nafasi imetengenezwa, lakini bado kwenye eneo la utulivu sometimes pia pressure imeonekana kuwa bado wachezaji hawapo katika utimamu wa mwili psychologically kama walivyokuwa katika msimu uliopita. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kocha Pablo anatakiwa afanyie kazi kwa ajili ya ushindani, kwa ajili ya mechi za kimataifa, na hasa mechi zenyewe za kimataifa huwa sio kazi rahisi kutengeneza nafasi, tofauti na mechi za ligi kuu ya NBC Premier League.
Una salamu zipi ambazo unawapa wana Simba lakini pia Watanzania kwa ujumla kuendana na mchezo huu wa leo?
Tuendelee kushirikiana kwa sababu mpira sasa hivi ni uchumi wa nchi. Tuendelee kushirikiana katika mpira, na mimi mwenyewe ni mdau kwa sababu najua nilikotoka. Kiongozi wangu hapa Mohamed Binda alikuwa meneja, na sisi ndio tulikuwa tunakwenda kwake kunywa chai asubuhi, mchana, jioni nyumbani kwake Kariakoo. Kwa hiyo tunapozungumzia mpira ni ajira, tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mpira ni ajira, tuendelee kushirikiana kwenye kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ni kweli ilikuwa ni risk taking, kwa sababu hata watu walivyoona kikosi cha kwanza kimepangwa na Peter Banda yupo na hakuwa ameonekana, ilikuwa ni maamuzi ambayo mwalimu aliriski, lakini ameonekana kuwa na tija, ingawa tangia alivyokuwa ameanza bado kuna kama vile goli la kwanza, kipindi cha kwanza kuna nafasi ambayo alikosa kuto kufanya maamuzi sahihi, akateki riski, akakevu mpira ukainuka juu, wakati kama angefanya maamuzi sahihi angepiga pasi kwa alikuwa ni Meddie Kagere, pengine angeweza kumalizia. Lakini kwa kipindi cha pili baada ya mabadiliko kufanyika, impact yake ilionekana, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa inaonekana kwenye kikosi cha Simba ilikuwa ni kuto kuteki riski, kwa sababu unacheza ndio pasi nyingi katikati ya uwanja, lakini unaposogea huwa lazima kuwe na risk taker, yani mtu ambaye atafanya decision ya kudribble, kufanya maamuzi kwenye kuspidi. Lakini baada ya kuingia John Raphael Bocco alipoingia Mhilu, ilionekana spidi imeongezeka, kitu ambacho ikawa kina madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya ASEC Mimosas, tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa Peter Banda hapana shaka ni maamuzi ya mwalimu yalikuwa sahihi, kwa sababu ametekeleza kile ambacho mwalimu alikuwa na predict atatekeleza uwanjani.
Unahisi ASEC Mimosas sehemu gani ambayo Simba imeweza kuwakamata mpaka kuweza kutengenezea matokeo ya?
ASEC Mimosas Simba walipowakamatia ni kuendana na tempa ambayo Simba walikuwa wanahitaji, kwa sababu walikuwa wanapiga pasi fupi fupi taratibu taratibu. Kwa hiyo zile pasi na wao ASEC nao pia wakawa wanapiga hivyo hivyo, kitu ambacho kilikuwa kinawanufaisha zaidi Simba kuliko ni ASEC, kwa sababu ndio sababu zile pasi uliona hazikuwa na madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo kwa wao kama wangekuwa wanaharakisha, kwa sababu baada ya kufungwa goli moja ndio uliona wanaanza kufanya mashambulizi ya haraka, lakini kwa kabla ya hapo na hata baada ya hapo pasi nyingi walizokuwa wanapiga zilikuwa ni zile ambazo hazikuwa na madhara sana kwenye safu ya ulinzi ya Simba.
Unalizungumziaje goli la Pape Sakho? Maana ni moja ya goli ambalo linaenda kukaa katika historia ya Simba.
Lile ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu wanaita goli ambalo unafunga wakati ukiwa haujaliona goli, ni miongoni mwa magoli ambayo huwa yanatumika kwenye uchaguzi wa magoli bora, kwa sababu imepigwa cross na Shomari Kapombe, yeye anauangalia mpira, goli liko nyuma. Magoli hayo ambayo huwa yanafungwa ukiwa goli hauliangalii, ndio magoli ambayo huwa yanaingizwa kwenye magoli ambayo yako bora. Kwa hiyo ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu kafunga goli ambalo hakuwa analiangalia. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinatumika kwenye kuchagua magoli bora, tofauti na ile unakwenda na mpira unakwenda kushuti, lakini unapokuwa una anticipate kwamba goli liko hapa, kwa hiyo mimi nipige, na una haki na unaweza kupiga mpira na kwenda katika sehemu ambayo ulikuwa unatarajia. Ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinatumika kwenye kuchagua magoli bora. Kwa hiyo ni miongoni mwa magoli ambayo yanaweza kuingizwa kwenye magoli bora.
Leo tumeona Sakho lakini pia ameweza kutoka mapema kabisa kipindi cha kwanza na ikawafanya.
Na mapungufu, yani baada ya kutoka Sakho kuna kitu kilionekana, na ni moja kati ya maeneo ambayo pia nafikiri yanatakiwa yaangaliwe, kwa sababu hizi injury.